Msamehe. Msamehe mlinzi. Msamehe mwanangu jamani, msamehe. Mlinzi msamehe. Msamehe, msamehe mlinzi, msamehe. Msamehe.
Toka hapo.
Msamehe mlinzi.
Inuka.
Msamehe. Jamani, naomba msamaha.
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.
Msamehe jamani, msamehe.
Safi sana.
Msamehe.
Wewe.
Inuka.
Jamani, msameheni.
Mwambie mwanangu.
Msameheni jamani.
Safi sana.
Msameheni.
Wewe. Wewe.
Inuka.
Wewe mwache mtoto wewe. Wewe mwache mtoto wewe. Mwache.
Unachezea.
Mwache. Niue mimi.
Jamani, msameheni.
Ndiyo kitendo cha kumgusa mwanangu. Sheria ni kutandikwa mpaka ufe hapa.
Jamani, msameheni.
Nipigeni mimi. Nipigeni mimi. Mtemi nipige mimi. Acha mtoto wangu. Unampiga kwa maana yake nini?
Jamani.
Niue
Piga sana huyo mpaka afe.
Msameheni mwanangu jamani.
mimi.
Kamateni huyu, mfungieni ndani.
Niueni mimi.
Msamehe jamani.
Wewe.
Jamani basi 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 basi.
Kamata, mfungie ndani. Jioni nampeleka kule kwenye mlima wa Ngimba.
Niue mimi. Niue mimi mtemi.
Nimesema
Niue mimi.
pateni huyu, mpelekeni kwenye mlima kule wa Ngimba.
Kamate kwa nini? Manake nini?
Kule ndo adhabu itafanyika.
Ondoki wala umkamate. Nikamate mimi.
Nimeshasema,
Kamate mimi. Nikamate mimi mtemi. Hatukuokoti kama wewe mtemi. Mtemi serikalini.
nimesema lazima tufanye matambiko kule kwenye mlima wa Ngimba.
Mtemi serikalini sio manyumbani. Wewe acha huo mlima wa Ngimba. Uko kwenye mlima wa Ngimba sio hapa. Usimchezee mtoto wewe mtemi.
Haya mazingira ndo mazuri unapokaa kwenye miamba kama hii. Safi sana. Ndio. Mizimu ya Wanangimba inafurahi. Hata mizimu yetu ya Wanangimba inafurahi sana inapokuta hali ya hewa ipo hivi. Hivi wale ngariba wamerudi?
Hawajarudi mfalme.
Hebu sogea. Sasa kwa nini wamechukua muda mrefu?
Sijui.
Wamechukua takribani masaa 10. Wanafanya nini huko?
Sitaelewa mfalme.
Na kuomba uondoke mara moja kwenda kuangalia wanafanya nini.
Nitakuachaje wewe peke yako?
Bora uniache peke yangu kuliko wale kupotea. Wanafanya nini? Wafate. Hapa kuna mchezo hapa. Kuna mchezo nachezewa. Haiwezekani watu kila mmoja nikimtuma harudi. Hapa kuna kamchezo. Haiwezekani. Ni mfalme naagiza mtu wa kwanza, wa pili haonekani. Hapana, haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani.
Pahali pazuri ambaye tunakeketea watu, mwanangu uwe mkubwa, tunakukeketa leo uwe mkubwa, uwe alafu utaolewa vizuri.
Sawa mama, hata mimi mwenyewe nafurahi sana.
Ah, ngoja nikiinue kisu changu usije ukaona uchungu mwanangu.
Sawa mama, hata mwenyewe nilikuwa nasubiria hii siku kwa muda mrefu. Ngoja nikakojoe, nisije nikaharibu mambo.
Halafu rudi mapema.
Fanya haraka.
Haya mama.
Haya, rudi mapema.
Kabla na noa kisu uwe unarudi mapema mama.
Rudi mapema, nenda kakojoe, rudi mapema.
Haya, nitarudi sasa hivi.
Haya.
Na nyie mnanifuata mpaka kukojoa? Nembakini hapo kwanza.
Sawa sawa.
Jamani, mbona amechelewa kurudi hivi? Walinzi mfuateni.
Sawa.
Sawa.
Namfuata.
Haya, mfuateni. Mbona amechelewa kurudi? Huyo mtoto ameenda kukojoa wapi?
Sawa. Ngoja tukamtafute.
Yuko wapi?
Hatujamuona.
Jamani, tunaenda kufanyaje jamani?
Hatujamuona.
Tunaenda kuuawa.
Tutanyongwa.
Tutanyongwa leo.
Tutanyongwa.
Tutakufa leo. Acha. Tutakufa.
Wewe unaenda wapi wewe? Binti wa mfalme yuko wapi?
Amepotea.
Amepotea, ameenda wapi? Mmemchukua nyinyi wenyewe.
Sijui.
Twende kwa mfalme. Taenda kujibu huko. Ukikimbia na kutoa mkuki. Yaani ukikimbia na kuchoma mkuki. Twende kwa mfalme.
Mwanangu yuko wapi?
Amepotea.
Amepoteaje?
Sijui, alienda kujisaidia alafu akapotea.
Na ngariba mwingine yuko wapi?
Yuko huko nyuma.
Anafanya nini?
Anakuja tu sasa hivi.
Chini. Toa maelezo. Mwanangu yuko wapi?
Amepotea.
Kwa nini na wewe usipotee?
Nilikuwa namsubiria, amesema anaenda kujisaidia.
Mbona hajarudi?
Sijui.
Mlinzi, huyu anatakiwa auawe.
Atakufa mimi.
Mkamate, mchukue. Bora ufe.
Nitaenda kujisaidia wapi na nini yangu maskini mimi.
Kamata, peleka huko.
Mimi naomba samahani.
Sasa mtoto amepotea, twendeni nyumbani.
Pole mama.
Nitampatia wapi mwanangu?
Utampata mama, pole. Pole pole pole, atakuja tu mama. Unajua mtoto wa kike wanaenda kuzurura madukani kule mitaani.
Unajua dada, wewe nimekupa mwanangu uendelee kuwatunza. Sasa huyu Unene umemharibu.
Nimharibu kwa vipi?
Mtoto amekuja amebadilika, mavazi, mwonekano.
Amebadilika kwa vipi?
Yaani mimi nikimwambia kitu anakataa. Kwa nini dada?
Ngoja nikwambie mdogo wangu, wewe unang'ang'ania mambo ya kizamani, sawa? Hata ufalme wako huo haufai kwa sasa hivi, mambo yamebadilika.
Dada unasemaje hivyo?
Nasema ndio nakwambia.
Sasa mimi nakwambia dada, huyu mtoto ameniharibia.
Sijakuharibia tena, nimemsomesha kwa faida yake na kwa faida yako.
Sasa faida gani mtoto anabadilika hivi?
Faida hajabadilika, ni faida hiyo.
Ah, bana, mimi bana nachoka bana.
Kapata kazi. Wewe unang'ang'ania vitu ambavyo havieleweki.
Sijui malezi gani bana. Ah, mimi sielewi. Ah, mtu dada unampa mtoto.
Utaelewa tu.
Mfalme, tumfanyeje?
Naam. Mwache. Cheka kijana. Cheka bado bado. Au nikusaidie?
Naam, ingependeza zaidi mfalme.
Mimi ndo Mfalme Ngimba, nipo kwenye himaya yangu. Kwa hiyo unatakiwa ucheke sana. Hii ndo himaya yangu. Una uwezo wa kucheka bila wasiwasi.
Asante.
Wana himaya, leo ni siku njema, natakiwa mcheke sana. Naomba wote mcheke. Safi, safi, ni siku nzuri kwangu. Mke wa mfalme, binti mfalme, safi.
Abe mfalme. Ndio baba.
Sijasikia bwana.
Cheka mwanangu. Mfalme amani.
Mheshimiwa mfalme, mtu leo nituma nimeshamleta.
Naam. Safi sana. Safi sana. Binti, naomba usimame. Umefika kwenye kasri la mfalme. Simama binti. Najua siku ya leo kama nilivyosema ni siku ya furaha. Binti niliyokuwa nimemtegemea ni mke wa pili, ndo huyu hapa.
Sitaki kuolewa na wewe mimi.
Utapenda.
Nitaolewaje na yeye? Ni sawa kama yaani sawa babangu kabisa. Alafu mimi sitaki kaka, mimi sitaki kuolewa na huyu.
Binti, upo kwenye miliki ya kifalme. Wenzako kijijini wanahangaika kuingia kwenye kasri la mfalme. Wewe inawaje? Inakuwaje ukatae?
Mama, mimi sitaki.
Ni bahati. Binti, ondoa wasiwasi.
Mama, sitaki kuolewa na kakaangu.
Mwanangu, umepata bahati kuolewa na mfalme. Hebu acha nitoe umaskini.
Mama, umaskini gani mama unataka kutoa?
Binti,
Nyamaza mwanangu, tuko kwenye himaya ya mfalme. Utapata mali, utatajirika mpaka manguo ya kichaa kichaa yataisha.
Wakati niko mlangoni, kumbuka yule mlinzi mama alisema kuwa mimi ni kichaa. Na nilipomjibu nikamwambia nipishe ili nikakutana na kichaa mwenzio. Inawezekanaje mfalme aweze kuoa dada ambaye ni dada yake na kichaa? Hivi na yeye hatakuwa kichaa? Mama,
kijana, umenena vyema. Umeingia kwenye kasri la kifalme. Nyamaza, we huna wasiwasi. Kila kitu kipo vizuri. Upo vizuri.
hilo ni jambo ambalo halitowezekana. Ni heri kuolewa katika familia nyingine au katika falme nyingine, ila si katika falme yako. Na ukome.
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.